Ni fupi sana ubiri ya leo, kwa hivyo usikize na usikize vizuri. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unayetetea na kusikiliza, sikia Baba, tunaposoma neno lako uongee na sisi, na tutakapoongea na wewe kwa mioyo yetu usikie Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 aya ya 46 mpaka nimaliza 52. Tutasoma tu haraka, alafu fungu la mwisho nyinyi ndio mtanisomea. Hata mkitaka kunisomea hii mtanisomea pia tu. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea anyamaze. We, nyamaza. Haya. Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea juu ya huyu jamaa. Anaitwa kwa lugha rahisi nameless. Sema nameless. Biblia inasema kuanzia 46. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakishika njia wakielekea Yeriko, wakapata jamaa mmoja. Umesikia Biblia inasema? Biblia inasema mwana wa Bartimayo. Ama mjasikia hapo? Anasema mwana wa Timayo, Bartimayo. Hiyo ni repetition. Mwana wa nani? Na kwa Kiswahili ni mwana wa Timayo. Na akarudia ati Bartimayo. Bartimayo sio jina. Bar ni kumaanisha son of Timayo. Yaani hata alikuwa hana jina, anaitanishwa na mwana wa baba ya Bartimayo. Kama angekuwa Masai tungemuita Ole Timayo, yaani mwana wa Timayo. Angekuwa Mkale tungemuita Arab Timayo. Mnanipata lakini? Yaani jamani nameless. Sasa huyu nameless, yani hata hana jina. Lakini sasa Biblia ikamsaidia kumpatia jina, akamuita yule kipofu na muombaji. Yaani kwa Kiswahili kizuri ni yule jamaa ni chokora, anaitwa nani? Beggar, si ndio? Kwa Kiingereza beggar. Yaani muomba na tena ni kipofu. Kwa nini asipate jina? Kwa sababu hata jina yake haiko na maana yoyote. Mtu anaketi vumbi. Yule kijana wa Timayo, yani Bartimayo. Bar son of Timayo, Bartimayo. Kijana wa Timayo, mwana wa Timayo hana jina yake. So watu walikuwa wanasema hiyo kipofu tu wa Timayo yule. Yaani huyo jamaa hana jina, hana title. Muombaji. Unajua ukiitwa muombaji hakuna, yaani unajua heri uitwe maskini. Maskini huwa akipata anaanza at least kuonekana mtu. Lakini muombaji hata ukimpatia milioni bado ni muomba. Lakini maskini ukimwenda umwapatie chakula anaanza hata kuonekana, at least unaanza kuona kama watu wanajenga. Unajua maskini ukienda apate tu mbegu, mvua kama hii inyeshe, bado ni maskini. Lakini muombaji ukimpatia mbegu anauza, anakula, anaendelea kufanya nini? Hana title. Nimesema nini? Hana jina, hana title. Jambo la tatu, hana makao. Anaketi kando ya njia. Hajasema. Unajua kuna wale watu ambao tunawajua Kenya ambao wanapelekwa street za Nairobi, wanapelekwa asubuhi, jioni anarudi. Huyu jamaa ni kuketi kando ya njia. Hajasema amelea, anakuwa akiletwa, haletwi. Kwa hivyo hata hana kwao. Hapo ndio kwake. Inaonekana hata labda baba yake alikufaga.
Sababu hata jina yake haijulikani, akawa anaitwa tu jina ya hiyo baba yake, Bartimayo, mwana wa Tima. So hata hana kwao. Mnanipata? Lakini ni aibu zaidi. Huyu jamaa alikuwa na nguo moja ambayo inafunika juu na ile ingine. So hii ya juu ilikuwa ni blanketi stroke nguo stroke nyumba stroke kitanda, all in one. Hiyo nguo ilikuwa na rangi gani? Nipe rangi. Nani ananipa rangi? Ilikuwa na rangi gani? Brown. Black. Inaitwa rangiless. Sijui kama hiyo ni Kiswahili. Inaitwa rangi. Sasa huyu jamaa ndio tunaongea juu yake leo. Ni kipofu, ni mwombaji, ni hata maskini, nikimpatia maskini nitakuwa nimemsaidia. Wacha tu nimuite ni chokora, ni kila kitu, hana jina la maana, hana makao maalum, hana hata nguo za maana. Alikuwa amejifunika tu, maana hata saa zingine watu wakikuja kupita karibu akiwa amefungua hivi atanukia watu. Sasa inabidi afanye nini? Ajifunike. Huyo mwombaji Yesu akapitia njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Kitu napendea Yesu ni kimoja. Katika ile harakati, huyu mtu nimesahau kuambia hakuwa na rafiki. Hakuwa na nini? Na inaonekana watu walikuwa wamezoea hiyo njia mpaka wanajua jamaa ni disturbing, mpaka wanapitia route nyingine. Yesu siku hiyo na umati wa watu wakaamua kupitia hiyo route. Alipofika pale, kitu cha ajabu kinakuja. Jamaa akauliza, ni nani? Jika akasumbua. Umepata? Lakini Biblia inasema akasikia. Akafanya nini? Akasikia kwamba ni Yesu anapita njia hii. That means kuna jamaa alikuwa anapita, ndio lazima nimuone huyu Yesu. Ama unaonaje? Ya huko chini akasikia ni yeye. Oh, so hata hawakumwambia, imagine. Yeye amesikia tu jamaa akiongea kwamba ni yeye. Yaani unaposikia ni Yesu, hata kama umwamini, si uchukue tu. Huyu jamaa hakuwa muamini wa Yesu, hakuwa mwongofu, hakuwa mcha Mungu, alikuwa nobody, alikuwa useless. Lakini alisikia tu kwamba ni Yesu, akasema try and error or not. Yaani leo lazima nijaribu. Nife nife, after all mimi ni maskini, nimekufa, mimi ni bure. So hata nikijaribu lazima tu acha nijaribu. Unajua kuna wakati wa kubahatisha. Umejaribu vitu zote, umejaribu jamaa kutetea, hawakutetea, umejaribu kila kitu, hakuna inashikana. Si ujaribu kumuita unapomsikia akitajwa hapa, hata kama umwamini, si umujaribu. Yesu wa Nazareti, unirehemu. Utakapoanza kuita tu watu wanakuona unakaa hivi na kinoba, nikamwambia hehe. Wewe unajua uko rumande, kesi yako bado. Hiyo story za kanisa wachana naye. Unaweza pata mwingine ni mwimbaji, hata anaanza kunyamazisha. Wewe hata hakuna mahali, hata ukiimba nani atakurekodi? Mwambie tulia. Yaani watu wakamwambia nyamaza, unapiga nini? Tumekuzoea. Wewe ni maskini na utakufa maskini. Na hakuna mtu atakaye kuokoa. Tunyamazie, tunataka kusikia injili ya Yesu. Jamaa kazidi. Yaani mnataka kunyamazisha chance yangu ya mwisho. Yesu mwana wa Nazareti niokoe. Oh, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Mara ya pili na ya mwisho. Kitu nafurahia juu ya huyu Yesu ni hii. Ukimwita tu, ukifanya nini? Hatajifanya hajasikia. Alisikia ameitwa, akasikia watu wanasema nini? Unapiga kelele. Akasikia akiitwa mara ya pili. Akasema, in fact aliona akiambia yule jamaa njoo, jamaa hatasikia. Hata akisikia baada ya watu watamsumbua. So kwanza wacha ni deal na enemies. Wacha ni deal na nani?
Enemies.
Umenipata ndugu? Wacha ni deal na nani kwanza? Shida nyingi ni kwamba wewe ndio unataka kudeal na enemies. Why do you want to deal na enemies? Si nimesema kuna mwenye anashughulikia. Nyamaza. Tutakutana kotini, nyamaza, utanijua mimi ni nani? Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Sawa, tukutane, mimi sina haja ya kukutana. Yesu mwana wa Daudi, nifanye nini?
Angalia Yesu akasema, yani anaanza na adui. Mwambieni. Si ati njoo aje. Tafadhali ile kesi ninaomba iishi. Yaani wao ndio wanakuja sasa kukusihi mambo hii. Jipe moyo, Bwana anakui. Jamaa alianza kujifunika na kabuti tena. Nyumba, stroke kitanda, stroke kabuti ya kujifunika, kwenda kupotelea. Hii kitu ambayo imekuwa ikinifunika ati ni prison, sijui kesi, hii kitu imekuwa ikinifunika, inafika wakati wa kuifanya nini? Potelea mbali. Mimi na nani? Tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu jameni. Yaani huyu jamaa nameless. Kwa nini nisijampea jina? Kwa sababu inaweza kuwa ni wewe. Hata Biblia haijampea jina kwa sababu inaweza kuwa ni wewe. Sasa nataka kumaliza hivi. Huyu jamaa alipoambiwa alitupa vazi. The problem ni kuna zile vitu ambazo zimekuwa zikikufunika. Zimekuwa kuna kihasira, brother. Kama kuna kihasira kimekuwa kikufunika, Kihasira fulani, hichi kihasira. Unaona kakachuki? Unaona kabisa hii hasira hii? Wewe unaona hii kaulevi haka? Wewe unaona kasigara haka kamekuwa kakinifunika? Kunafika wakati wa kukatupa. Wa kukafanya nini? Ukishakatupa, unajua mpaka tukatupe sasa. Unakatupa alafu unaenda kwa ye? Tena haijaniambia, unajua sasa shida, hamjui kukaa. Unajua kuna huyu amekaa style, kuna yule amekaa style. Kuna kila mtu na style yake. Wewe unajua style ya mtu ambaye ni maskini. Wewe umeshaenda Nairobi ukaona kweli? Imagine kuna watu ambao huwa wanaketi hivi, alafu amefunika hii mguu, alafu unaona vile nimekaa. Yaani maisha, unajua ukikaa hivi bado uko na matumaini hivi bado kuna. Mtu akikaa hivi hana matumaini hayo. Hana matumaini ya kuamka kesho. Lakini aliporusha vazi, Biblia inaniambia aliruka. Unajua ukiketi hivi hebu amka uone mtu yule anaamka. Unaona? Anajishikilia anaamuka. Lakini akikaa hivi sasa ni kuru. Unaru. Sasa akaruka ama hamjasikia? Ngoja nisome. Inasema hivi. Akatupa, mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea. Acha nimalize hivi. Nimefunga. Lakini mtanisomea Warumi 10 mahali. Alipoenda kwa Yesu, sasa hata wewe leo hii, mimi najua kuna watu wanataka kuanza kumuita huyu Yesu. Sawa sawa? Lakini unapoenda kwa Yesu, hakuna kitu inaitwa automatic. Sema hakuna automatic. Kwa nini? Anajua kila kitu, lakini anangoja uta. Unajua shida ya watu wengi wanasema Mungu unibariki kwa hii jela, akubariki akufanyie nini? Baraka ni kitu kikubwa wewe. Si utaje? Wewe unajua Mungu hii kesi yangu, unataka nifanye nini na hiyo kesi? Ninaijua kabisa, naijua hata kabisa, ninaiona vile imeandikwa. Unataka nifanye nini? Ama haijasema mstari wa 51, akaja kwa Yesu, Yesu akamwambia, wataka nikufanyie? Sasa unataka akuulize mara ngapi? Unataka nikufanyie? Si umwambie. Kama alikusikiza, si umwambie. Nataka hiyo kesi iishie hapa. Yesu, nataka tu nione. Sitaki unipe chakula, sitaki unipe pesa, nataka tu bora nifunguliwe macho. Mimi Yesu sitaki kazi, sitaki baraka ingine, nataka tu hiyo kesi iishe. Nataka Mungu hiyo ifanyike ABC. Sikuwekei maneno, usiende kurepeat kenye nimesema. Si unajua mambo yako wewe. Usirepeat ya mwingine. Yule jamaa alisema nataka kuona, nataka kufunguliwa macho. Kuna kitu kimekusumbua, ambia yeye kwa jina hicho kitu kitaje. Yesu akamwambia, in fact Yesu si kama wahubiri wa Kenya leo. Yesu akihubiri Kenya anakuja kuambia receive na anakusukuma. Yesu alimwambia enenda kwa imani, enenda zako kwa imani. Nini yako imekuponya? Enenda zako, imani yako imeku. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomaliza kuita hivyo, Ngojea ufunguliwe. Ngojea hicho kitu kifanyike kwa sababu imani yako imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:13. Nimalizie hapo tuombe. Warumi 10:13. Hiyo sisomi, nataka kila mtu asome hiyo. Naona hata mko na Biblia ndogo nzuri. Nimesema nilipoanza, kama hata uamini si ujaribu. Huyu jamaa hakuwa muamini chochote. Lakini kwa sababu alisikia, alifanya nini? Na wewe leo umesikia, akaita Bwana, akaambia Yesu mwana wa Daudi, nifanye nini? Hata ukinyamazishwa na marafiki na maadui, ita mara ya ngapi? Usikie kama hao adui hawatakuja kukuambia tulikuwa tunajoke. Pole. Wale ambao wamekuwa wakikuchukia ndio watakuwa kwanza kucongratulate. Congratulations, kumbe umetoka. Tunaomba utusamehe. Yaani kumbe mlikuwa hata nyinyi mnaweza omba msamaha. Nilijua tu usiwakashifu. Wape roho safi. Ule jamaa alipoambiwa na maadui zake, jipe moyo, Yesu anakuita. Hakuambia Aliamka akasahau na hawa watu na akasonga mbele. 10:13 Warumi inasema nini bro?
Kwa kuwa kila atakayelitii jina la Bwana
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana.
ataokoka.
Ati? Hebu rudia. Rudia kwa sauti.
Kwa kuwa kila atakayelitii jina la Bwana ataokoka.
Oh, kwa hivyo kama unataka kuokoka leo hapa, sio kuokoka tu kwa kikanisa, kuokoka hata wapi? Lazima uliitie jina la Bwana. Si ujaribu. Hiyo vitu zingine ni kujaribu. Alafu nisipokupata hapa, si wewe ndio utanipata huko. Na si lazima nijue kila mtu. Si ukuje uniambie rafiki yangu, si nitaitika. Wengi sana tumewapatana huko nje wakiniita rafiki, ninajua tu ni yule rafiki yangu. Ninageuka, tunakumbatiana hata town, mtu anaanza pengine na yaani anasalimia jamaa ametoka prison juzi. Si wacha waseme mimi nitakukumbatia huko town na tushikane mikono. Mwenye anataka kusikia vibaya afanye nini? Ni shauri? Mungu aweze kutubariki. Nataka kuomba na mtu ambaye ako na hiyo jambo la anataka liombewe. Sio utahitaji tu kwa moyo moyo na kwa imani yako Mungu atafanya. Tunaomba. Inua mkono yako mwambie mtu fulani mwambie. Mwambie tu hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuita kwa mara ya kwanza. Tazama ndugu hao wanaoinua mikono wanataja sasa kile Mungu unataka uwafanyie. Hebu sikia kutoka mbinguni. Mara ya pili tena Baba, wanakuita wakisema Yesu mwana wa Daudi uturehemu, na wanataja kile wanataka uwafanyie, wafanyie sasa hivi. Na kwa sababu wameamini kwamba umetenda, Baba, sasa waenende wakiwa huru katika jina la Yesu. Hata na sisi ambao tumekuja tuko na haja ya mioyo yetu. Kuna wenzetu walio wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tembea katikati yao, ukawaponye, ukawatibu, na jina lako litukuzwe. Hata tunapoenda kanisani na kuacha ndugu hawa, wape tumaini, faraja na upendo katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwe.